Hello mabibi na mabwana, karibu tena Roads Online TV. Na leo swali letu ni kwamba je, pesa ndiyo kitu cha kwanza duniani? Hii ni Roads Online TV, subscribe hapo chini ili tuende sambamba kabisa kabisa kwenye channel hii. Na kitu cha kwanza duniani sio pesa, kitu cha kwanza duniani ni nafasi. Tafuta nafasi kwa hali na mali, kwa hali yoyote ile, hata kwa kujitolea utakuwa umefanya jambo la msingi sana kwenye maisha yako. Maana ukitafuta nafasi, kwenye nafasi hiyo unaweza ukafanya vitu vingi. Haijalishi hiyo nafasi, hata nafasi hiyo ulionao, kazi hiyo unayofanya, unaweza ukitafutia nafasi nzuri na ukaifanyia kitu cha msingi na cha maana kabisa, na ukaja ukatusua. So kitu cha pili duniani ni jina. Fanya kutengeneza jina lako. Hapo ndo tunaongelea watu kama wakina Alikiba, wakina Diamond, wakina Mr. Blue na wengine wengi wenye majina makubwa ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa na jina kubwa basi umewini maisha. Na sasa ndugu mpendwa, anza sasa kutengeneza jina kwa kile unachofanya, hata kiwe kidogo vipi. Jaribu kutafuta jina. Ukishatengeneza jina lako, hapo juu umewini kabisa kwenye maisha. Na ni vyema sana ukiwa na jina, wewe mwenyewe unaona watu wenye jina wanavyokuwa wamefaidi mambo mengi kupitia jina lao. Kwa hiyo ukiwa na jina kubwa, kila kitu kitakuja tu. So kitu cha tatu, hichi ndiyo pesa sasa. Kitu cha tatu duniani ndo pesa sasa. Ukishapata nafasi ukatengeneza jina lako, pesa zinakuja tu zenyewe bila wasiwasi wowote ile. Hapo ndo utakuta makampuni makubwa yanahitaji kufanya kazi na wewe, makampuni ya matangazo yanahitaji kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo cha kwanza duniani sio pesa. Cha kwanza kuna vitu viwili ambavyo unatakiwa utengeneze, alafu pesa zitakuja zenyewe bila hata kuitwa. Na watu wengi duniani wameona kwamba eti pesa ndio kitu cha kwanza. Lasha, pesa sio kitu cha kwanza. Cha kwanza kwanza, tafuta nafasi, tengeneza jina, pesa zinakuja tu zenyewe bila hata kuitwa, bila hata kuzitikisa zilipo, zenyewe tu zitakufuata. Watu watataka kufanya kazi na wewe, watu watakuita kuwatangazia biashara zao na kadhalika. Hii Roads, usikose kusubscribe ili usipitwe na mambo mazuri. Pia unaweza kutuandikia ujumbe wako WhatsApp, namba najua zipo kwenye screen yako hapo, unaweza ukatuandikia ujumbe wako WhatsApp na tukaupata kama kawaida. Pia unaweza ukatembelea makala nyingi ambazo zinapita kwenye rabaone.blogspot.com, utakutana na sisi. Usikose video inayofuata, kaa na sisi RABAONE kwenye Roads TV.